Hali inazidi kuwa mbaya kwa wakazi wa Gaza kufuatia mapigano kati ya majeshi ya Israel na Hamas yanaendelea huko Gaza. Na mpaka sasa kwa taarifa rasmi ni kwamba zaidi ya watu 1300 wameuawa kwenye mapigano hayo na hakuna dalili zozote za kumalizika kwa mapigano hayo. Na kwa upande wa Israel wamesema kwamba ili kusitisha mapigano hayo inabidi Hamas waachie mateka ambao wamewachukua. Kwa sababu katika baada ya Hamas kuvamia Israel na kupiga zile rocket 5,000 na kuua mamia ya watu, walifanikiwa pia kuchukua wananchi wa Israel kuwafanya kama mateka wa kivita. Sasa Israel wanasema kwamba wanahitaji wananchi wao at least ili waweze kusitisha mapigano, na kwa upande wa Hamas wao hawajasikia hilo na wamesema kwamba wataendelea kupambana mpaka kupata kile ambacho wao wanakidemand. Sasa kuna hii taarifa mpya imetoka kutoka jeshi la Israel. Kwa upande wa Israel wamesema kwamba wananchi wote ambao wanapatikana Gaza wanapaswa kuondoka kwenye mji huo ndani ya saa 24. Nikukumbushe tu kwamba Gaza ni mji ambao unakaliwa na zaidi ya wananchi milioni 2.3 milioni, na kwa upande wa Israel wamesema kwamba inabidi wananchi hao wote waondoke kwenye mji huo ili wafanye kile ambacho wanapaswa kufanya. Kikubwa zaidi ni kuteketeza kundi la Hamas. Na kwa upande wa Hamas wao wamesema kwamba hizo ni propaganda tu za uongo ambazo Israel wanajaribu kuzileta ili kuwatisha wananchi, na amewasihi wananchi wao waweze kukaa ndani. Nikujuze tu kwamba Gaza ni sehemu ya Palestina, lakini iko chini ya kikundi cha Hamas. So Hamas ndio wako responsible zaidi kwenye hili na ndio bato iliyopo sasa hivi kati ya Israel na Hamas inayoendelea kwa sasa. Watu zaidi ya 1300 mpaka sasa wamethibitika kuuawa kwenye mashambulizi haya na yanazidi kuendelea. Kwa mujibu wa waziri mkuu wa Israel anayefahamika kwa jina la Benjamin Netanyahu, amesema kwamba zaidi ya wanajeshi 360,000 wamekaa kwenye mipaka ya Israel kuelekea Gaza mahususi kwa ajili ya kupambana na Hamas. Na malengo ambayo ameyaweka kwa upande wa Benjamin anasema kwamba yeye anahitaji kuteketeza kabisa uwepo wa Hamas katika uso wa dunia, hivyo wanafanya uvamizi wa ardhini hivi karibuni. Na ukiangalia mpaka sasa Gaza hakuna internet, hakuna umeme, kwa sababu asilimia kubwa ya umeme wa Gaza unatoka Israel. Lakini pia hata kwa mitambo ambayo inatumia generator, obvious utahitaji diesel, utahitaji petroli, na petroli na diesel zote zinatokea Israel, na Israel wameban kila kitu, yani hawataki kuingiza chochote Gaza. Hivyo Gaza ni giza, Gaza wananchi wanapata tabu, hawana kimbilio. Na kwa upande wa Israel wameshatoa agizo kwamba wananchi wote waondoke, Hamas wenyewe wabaki, wamalizane nao.